Tuna dakika 5 hapa, tunataka tupike karanga za mayai. Mimi leo nitakufahamisha hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu na mpaka hatua ya tano ambayo itakuwa ni ya mwisho. So katika tano hizi mimi nitaelezea kwa kina jinsi ya kupika karanga za mayai. Kwanza tunaandaa chombo, kisha tunatia sukari. Kwa mtu ambaye atakuwa na kilo 1 ya karanga, ata sukari atatumia robo. Alafu then hatua ya pili tutaweka chumvi. Chumvi mara nyingi sana inakuwa sio nyingi. Chumvi kama kijiko kimoja hivi au nusu kijiko cha chakula. Kwa make sure unakuwa na kijiko cha chakula unapimia vizuri. Kama unaweza ukapima vijiko, ukapima vizuri bila kutumia hata kijiko, basi ni vizuri kwako wewe. Then utafanya mixing ya vitu viwili, ya mixing ya chumvi pamoja na sukari mpaka itakapokuwa imekamilika. Na baada ya hapo hatua ya tatu itafuata. Then tunafuata issue ya tatu ambayo ni mayai. Tutachukua yai. Sisi tulikuwa na mayai matatu leo, lakini mwingine inawezekana kana mayai mawili. Kama hataki mayai yawe mengi, hata yai moja linatosha, au mayai manne, matano. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Kama sisi tulikuwa na mayai matatu, basi tukatumia mayai yetu sisi matatu katika utengenezaji wa karanga za mayai. Na kumbuka karanga hizi tulifanya mixing, karanga tulikuwa nazo aina tatu tofauti tofauti, so tukamix zote kwa sababu tulikuwa na tuna na mchanganyiko uliokamilika. Na kuna hatua zingine zinafuata, so mimi nitakuwa nakuelezea kutokana na video hii nilikuwa nikirekodi. So mimi nilibonda mayai yangu matatu nikamix pamoja. Nikukumbushe tu mpaka sasa umeshachanganya vitu vitatu tofauti tofauti. Umeshatia sukari katika chombo chako, kisha ukatia chumvi katika kile chombo, na baadaye nikaja katia mayai. Kwa hiyo sukari ilikuwa robo, chumvi ilikuwa kijiko kimoja au nusu kijiko, maamuzi yako, na mayai yakaja kuwa matatu. Koroga mpaka utakapoona mchanganyiko wako umekamilika, umechanganyika vizuri kabisa bila shida yoyote. Na hiyo ndio hatua ya tatu katika video hii ya kwanza. Video hizi zipo tatu, so jitahidi uzipate zote kwa sababu zina mwendelezo. Video ziko nyingi, sisi tulitumia si chini ya dakika 20 kutengeneza hizi karanga. Kwa hiyo kuna video kama tatu hivi zinazoelezea, na video hizi zimekatakatwa vipande. Kwa hiyo make sure unaunganisha matukio ili uweze kuelewa vizuri. Na kwa kusikiliza sauti yangu Mohammed Gawaza, inawezekana ukafahamu vizuri. Then hatua ya nne inayofuata ni kumix na unga wa ngano. Na unga wa ngano kwenye kilo 1 ya karanga, unga unakuwa robo. Kwa hiyo mimi nikatia unga wangu robo, nikatia kidogo kwanza nikauchanganya. Baadaye nilipomaliza nikaja kumalizia na unga tena mwingine uliobakia. Hivyo yani. Kwa hiyo endelea kuangalia hapo mpaka hatua ya mixing ya unga itakapoisha, nitakuja kuendelea kuelezea kwa kina kwamba baada ya hapo kipi kilifuata. Thank you.
Hali yangu bado, oh bado, kibanda majanga, hali yangu bado, oh bado, na sina kitanda.
Yeah, I say sasa tukaendelea kumix na unga wetu wa ngano. Tukamix unga mpaka utakapoona unga umeisha wote, umeloana katika ule uji wa mayai. Na hiyo ndio itakuwa hatua ya tatu katika video hii ya kwanza. Na katika video inayofuata nadhani tutaangalia karanga. Sasa tunataka tuzitie karanga ndani ya huu mchanganyiko wetu wa unga wa ngano. Tunatiaje, tuna mix vipi? So endelea kufuatilia katika video inayokuja, nadhani utafahamu vizuri kwa kina. Sijui kama ni video hii nilimix, lakini kuna video nyingine ipo ambayo inaelezea kwa kina jinsi ya kumix. Nadhani ni video ya pili. Video hii itaendelea. Kwa hiyo katika video ya pili utafahamu yote vyote vyote jinsi ya kumix karanga pamoja na hivyo. Karanga zipo staili kama hii baada ya kupikwa. Sasa kwa mtu ambaye hajafahamu vizuri, anaweza akapata kopi ya kitabu changu cha Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kopi ya kitabu hichi nimeelezea jinsi ya kupika karanga za mayai, jinsi ya kupika ubuyu wa Zanzibar, kupika bites mbalimbali kama vile crisps zote aina tatu, crisps za mihogo, crisps za ndizi na crisps za viazi. Zipo ndani ya kitabu hichi cha Mjasiriamali Mbunifu.
Kwa mtu ambaye anahitaji kitabu hichi kinapatikana kwa njia ya soft copy na gharama yake ni shilingi 7,000 tu. Kwa anayehitaji anaweza kanipigia kwa namba zangu za simu 0684863138. Thank you sana. Mimi nipo Tabata Mwananchi, Dar es Salaam. Thank you.